Simba tumefanya kazi kubwa tangu 2018 mpaka kuja kuipata hii nafasi. Ni kazi kubwa imefanyika sana, kwa sababu ndio tulianza kuingia Champions League Disemba 2018, tukaingia mpaka robo, kuna mwaka tukatetereka, then tumeingia robo mara kadhaa ya Champions League na ya Confederation. Kwa hiyo katika ranking tukazipita timu zote za Sudani kwenye ukanda wa CECAFA. Sisi ndio tuko juu, tuko ndani ya top 10. Tuliingia Champions League pot 4, sasa hivi tumefika pot 2. Kwa hiyo kwa sababu mashindano haya mwaka huu yameanza timu nane na ilikuwa ni kwamba lazima kila zone ya mpira Afrika itoe timu moja. Kwa upande wa CECAFA lazima ingekuwa ni Simba, sio timu nyingine yoyote. Kwa hiyo ni kazi kubwa imefanyika, wacheze mpira, waonyeshe dunia nzima na Afrika nzima ni jinsi gani timu hii imekuwa kubwa na inastahili kucheza na kushinda. Ahli washakuja hapa mara tatu, Simba inapata $1 million kama 2.5 billion Tanzanian shillings. Tukivuka ina double. Ni hela nzuri, ni hela ya maana ambayo itasaidia klabu hasa kwenye mambo ya infrastructure na mipango mingine.